Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwendelezo wa interview ambayo kaweza kuifanya Zari the Boss Lady. Amepigiwa simu bwana na ameweza kufunguka vitu vingi sana. Kwa hiyo nimetoka kuletea situation ambavyo ilikuwa Zari the Boss Lady ameweza kuelezea kwamba ile video sio chanzo cha kuvunja mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond kwa sababu Zuchu alikuwepo kipindi wanashoot hiyo video. Lakini pia akasema mume wake ndo hakuwepo, kitu ambacho mume wake ni alichukia kweli kweli baada ya kuona ile video Diamond Platnumz ameiposti. Wakati huo huo Zari the Boss Lady alikuwa hajamwambia kitu kwamba kuna video ya aina hii na hii tumeishoot. So Zari the Boss Lady anakiri alimuomba sana msamaha mume wake kwamba bwana nisamee, nimekukosea, nimekuvunjia heshima kwa sababu sikuweza kukuambia before kwamba bwana kuna video tulishoot na Baba T. Lakini pia Zari the Boss Lady anadai kwamba alimwambia Shakibu kwamba hakukuwa na chochote kibaya ambacho walikifanya kwenye ile video, ni just tu video ambayo Diamond aliomba kwa ajili ya kupromote ngoma yake ya Mapozi. Sasa Zari the Boss Lady bwana anatupa tena story nyingine, anatuambia Shakibu na yeye, yani ukiachilia mbali na ile issue ya video, walikuwa pia na matatizo ambayo walikuwa nayo, walikuwa hawapo sawa. Kama tunavyofahamu watu wakiwa katika mahusiano kuna changamoto za hapa na pale ambazo wanakuwa nazo. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anakuambia kwamba kutokea mwaka jana hawakuwa sawa, yeye pamoja na Shakibu walikuwa na big issues ambazo wanazisolve na hazikuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ile video imekuja kuongeza tatizo katika yale matatizo ambayo walikuwa nayo. Kwa Shakibu akawa amemind zaidi, umenipata vizuri. Lakini pia anasema Zuchu pia na Diamond walikuwa na matatizo yao, kwa sababu anasema kwamba ilikuwa ni pale walikuwa wakishoot hiyo Young Famous and Africans, ambapo alikuwepo Zuchu, Diamond mwenyewe ana watoto pia na Zari the Boss Lady pia alikuwepo. Sasa NILLAN bwana akawa amepewa simu na Diamond, na ile simu bwana akawa amempelekea Zuchu kwamba bwana, hii hapa simu ya baba. Lakini Zuchu, yani Zari alikuwa na ucheki tu wa mchezo unavyoendelea, lakini Zuchu baada ya kupelekewa ile simu na NILLAN, Zuchu alikataa ile simu. Zuchu alikataa ile simu akasema sitaki hiyo simu, mpelekee yeye mwenyewe. Akasema simu za Diamond waga zinaniletea matatizo sana nikizishika. Kwa maana yake Zari akagundua okay, hawa watu bwana wana matatizo. Kwa sababu gani Zuchu atake kushika simu ya huyo mwamba? Na anasema kabisa kwamba simu za Diamond zinamleteaga sana matatizo akizishika. Umenipata vizuri? Akizishika.
Papa's phone, chukua hii simu. Zuchu akasema mimi simu za Baba T sitaki, zinanileteaga matatizo sana. Go and give this phone to your dad. I don't even want to touch it.
Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo Zari the Boss Lady anasema alimsikia Zuchu akizungumza kwamba sitaki hata kuigusa, mpelekee babako mwenyewe hiyo simu. Kwa maana yake unaweza ukaona kwamba Zuchu bwana amejitenga kabisa mbali na simu ya Diamond kwa sababu jamani hajatulia kabisa yani. Jamani mruka njia kinyama yani. Unaona bwana. Kwa hiyo Zari anakiri kwamba wale watu walikuwa tu na wenyewe na matatizo yao binafsi. Lakini sio eti ile video ndo ilikuwa ni chanzo cha wao kuachana.
Sasa wacha niseme Zuchu na Baba T ni couple A.
So manake akawaita Zuchu na Diamond Platnumz ni couple A, ambao pia yeye pamoja na Shakibu ni couple B. Kwa hiyo anasema couple A walikuwa na matatizo yao ambayo pia yalikuwa makubwa zaidi baada ya ile video kuwa imepostiwa. Couple B na yenyewe walikuwa na matatizo yao ambayo yalikuwa makubwa zaidi baada ya ile video kuwa imepostiwa. Kwa hiyo wanadai wote ni walikuwa na matatizo tu. Umenipata vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba Zari ni mwanamke mwenye kujielewa sana. I love you so much Zuchu. I love you so much Zari. Okay. Akaja sema nampenda sana Mama T, ako na good heart, mwacheni. Kwa sababu kwamba Zari ana roho nzuri sana, anajua biashara.
Vipi iwe, ila watu wanakuwa kwamba ila watu alokuwa nao ndo sio. Yakaja akasema Zari ni mmoja tu, kwa sababu kwamba Zari upo vizuri mno, hongera sana, Mungu azidi kukubariki. Kwa sababu kwamba Zari ni mkweli siku zote. Zari wewe endelea tu na maisha yako. Kwa sababu kwamba matured mind, congratulations Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Zari, dada Zari. Kwa sababu kwamba ka chemistry couple anasema video imeenda. Kwa sababu kwamba nimempenda sana Mama Tia, ameongea vizuri. Kwa sababu kwamba Zuchu anaenda anarudi, nampenda sana Zari anavyoongea, very innocent.
Sisi na Shakibu ni couple B.
Unaona bwana, anasema kwamba my advice Zari Boss Lady pamoja na Shakibu, you have to fight for your love. Anasema kwamba kiukweli nyie wote ni pretty beautiful, cute and handsome. Anasema kwamba your face waves, be strong to swim above them. Watasema tu but choose yourselves.
Hivi vitu vimetokea kama couple A ina shida zao zina
So kama ambavyo nimekwambia kwamba vitu vimetokea, couple A ilikuwa na shida zao na couple B pia ilikuwa na shida zao. Kwa sababu kwamba Zari kaongea sana maisha kwamba Zari kaongea Zari kaongea vizuri sana. Maana Zuchu na Diamond Platnumz kama kuna kausiri kama penzi kapo. Yakaja akasema I love you Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba Zari yuko makini sana, kwa sababu kwamba Zari I love you, Zari I love you, I love Zari Boss Lady with all my heart. Kwa sababu kwamba Zari Mama T unajielewa sana ise. Kwa sababu kwamba kiki ilikuwa tulijua hilo. Kwa sababu kwamba ni kweli tunampenda sana, tunapenda sana vitu vya umbea bongo, chukua maua yako Mama T. Yakaja akasema pia kwamba you don't have to worry. Watu wajinga watakuwa wajinga daima. Anasema kwamba wewe wenye akili tupo na tutaelewa. Anasema kwamba lakini na tutakuwa pia na wewe. Wewe ni genius sana na always wewe ni nice people, nice person. Okay.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.